Taarifa nyingine zinaarifu kwamba wafanyikazi wa kukarabati barabara ya Madogo kuelekea Garissa ambayo iliharibiwa na mafuriko mwaka uliopita wamegoma kulalamikia malipo duni na mazingira magumu ya kufanyia kazi. Wafanyikazi hao ambao walikita kambi nje ya afisi za mkandarasi anayejenga barabara hiyo walikashifu wasimamizi wa kampuni hiyo kwa kukosa kulipa makato ya pesa zao kwenye mpango wa afya wa SHA na NSSF. Mgao huo unafanyika siku moja tu kabla ya Rais William Ruto kuzuru ujenzi wa barabara hiyo pamoja na daraja la Tana siku ya Alhamis.
Tunakaa na wao lakini wanatuambia wanataka kwenda kwa watu wa leba, wanataka kuongojea matajiri wao. So tunaona sisi ndio wanatuumiza wafanyikazi, kwa sababu hatuwezi fanya kazi tukiwa na njaa. Mfanyikazi unamlipa shilingi 500 na unataka kuletea production. Hiyo ni kutuumiza. Pesa ya SHA wanatuwekea lakini hatuoni ikireflect kwa nini kwa akaunti zetu.
Kampuni inafaa irekebishe. Kama ni mshahara wanafaa watulipe kulingana na kiwango ya Garissa. Na kuna late payment. Sometimes unangoja mshahara mpaka tarehe 16, 7 hivyo, na unaona uko na mambo zako za kufanya, yani unachelewesha kila kitu.